Msalaba Mwekundu, Africana Arts na washikadau wengine wameungana kutoa hamasisho la matatizo ya afya ya kiakili kupitia michezo katika uga wa Camp Toyoyo hapa jijini Nairobi. Hafla hiyo ya siku 2 inanuia kuwahamasisha jamii na wanariadha umuhimu wa kuzungumza na kutoa mazingira huru kwa wale wanaopitia changamoto ya matatizo ya afya ya akili.
Katika uga wa Camp Toyoyo, mtaa wa Jericho, kinachokukaribisha hapa ni mchezo wa soka unaoenziwa na wengi kote duniani. Mashabiki wakifurahia ueledi wa soka kutoka kwa baadhi ya wachezaji wanaoshabikia. Usichokijua ni kwamba katika mtaa huu matatizo ya afya ya akili ni jinamizi linalowahangaisha wenyeji hapa kila uchao. James ni mchezaji wa timu ya mpira wa kikapu ya Mwamba. Mjadala wa afya ya akili ni kumbukumbu ya makovu ya madhila na mateso aliyoyapitia utotoni.
Hii ndio timu imenisaidia by the way ku come up na confidence yangu na kila kitu. So like mimi confidence yangu like ilikuwa mbaya sana nikiwa high school because of a lot of discrimination because of my color and height. Hawakuwa wananiaminia like naweza fanya anything. So like because of that ikanifanya nikuwe like so out of form kabisa kwa studies, kwa kila kitu vile socialize na watu. So ilikuwa so tough on me.
Ni simulizi ya stori kama hizi ndiyo imechochea washikadau na wakereketaji wa maradhi ya kiakili kuunganisha fikra na rasilimali kuhamasisha jamii kuhusu jinamizi hili kupitia michezo.
I would say this: sports is extremely important, especially for young people. Sports is extremely important. That is a safe space. That's the word that I can use. Sports tends to create a safe space for young people. And in this society, we are facing a lot of challenges with our young people, and especially mental challenges. Sports is a space where they can actually come, release themselves, and they tend to forget a lot of things that they are facing in life. So sports for me and what is happening here today has a huge significance and importance to the young people today.
Kwa James, mchezo wa mpira wa kikapu ni tiba kwake kila mara anapojipata taabani. Kulingana na wataalamu wa afya, watu wanaokumbwa na msongo wa mawazo mara nyingi huwa na huzuni na wakati mwingi huwa na hofu kupita kiasi. Hata hivyo, cha msingi ni kuwapa mazingira ya utulivu na usaidizi wa kisaikolojia ili kupiga teke msongo wa mawazo.
It is okay to go through challenges, they are part of life. But now the way you cope with them is what matters for your own mental health and how you cope.
You create a safe environment for them where we can just talk about, be good teammates, and so that we can talk about anything as a team. It really helps for players. But the thing is, it's about creating the safe environment for the athlete to open up.
Matatizo ya afya ya akili ni donda sugu linalozidi kuwaponza Wakenya kila uchao. Wakenya sasa wakihimizwa kukumbatia michezo kama njia moja ya tiba. Auma Evans, runinga ya KU, uga wa michezo ya Camp Toyoyo, Nairobi.